Maana mimi leo nimefunga suna hapa mnavyoniona. Sio tu kwa sababu nimevaa hivi mkaona kama hapana, dini naijua. Naweza nikasema kabisa naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, pia naweza nikawashukuru BASATA kwa kuniweka katika maadili mazuri mpaka leo hii. Maana nakumbuka mara mwisho naongea na Naga na Bona wa BASATA akiniambia, Masha, usipotulia unaweza ukakosa ubalozi. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa ambacho leo Mwenyezi Mungu amenijalia, kwa sababu mtu kuwa balozi sio kitu kidogo. Nadhani nyinyi wenyewe mnaelewa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya maziwa yangu leo hii kutingisha huko mitandaoni nisingekuwa Masha Love. Simaanishi kwamba watu waendelee kutingisha maziwa, hapana. Naweza nikawashukuru WCB, maana nilipokuwa mwanzo huko nilipotoka kwenda, unaweza nikasema nani kwa Kindululu huko nilipotoka mpaka leo nisingeweza kupata ubalozi. Cha kwanza naweza nikaongea hivyo, afu vitu vingine nitaendelea. Nilikuwa ni mtu ambaye, kwa sababu watu wanajibrandi wao kama wao, wanajitoa wao. Hapana, kama kweli ni msanii na unataka unyanyue lebo nyingine na unataka kuwanyanyua wasanii wenzako na kuwasaidia watu wengine, usijibrandi wewe kama wewe, usijionyeshe wewe kwenye jamii, unatakiwa uwaonyeshe na watu wengine. Lakini huko nilipotoka, simseme vibaya Harmonize, maana nilikuwa huko kwa Amo, simseme vibaya, ni mtu ambaye ana roho nzuri, sikugombana naye, alinisaidia, alinipa hela, niliweza kupanga, lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa tu natafuta, lazima nirudi nyumbani WCB Wasafi. Naweza nikasema namshukuru sana Diamond leo hii hapa mpaka mnavyoniona, kwa sababu bila Diamond hata Zuchu asingenichukua katika nyumba video ambayo kuna nyimbo yake ya nyumba ndogo. Naweza nikasema mwenye simu akae kwa kutulia, stop card tatu, tuko serious action and tunaendelea. Hivyo basi naweza nikasema Biggie, namshukuru Diamond sababu yeye Biggie ndio amefanya, yani amenibrandi lebo ambaye nilokuwepo na support kazi zao, wao wananisupport na mimi nawasupport, na sio na muda wananipa pesa mpaka natembelea gari, nashukuru Mungu.
Siache kulia.
Na pia kingine naweza nikasema namshukuru sana kakaangu Aridi ambaye anaitwa Aridi Tege. Watu wengi, kuna watu ambao wanamjua na watamjua zaidi, ni kakaangu. Naweza nikamshukuru kakaangu Mkude ambaye niko naye hapa na yeye ndio amefanya mpaka ubalozi nimeupata. Na naweza nikamshukuru Noeli kaka zangu, kuna meneja yangu ambaye anaitwa Fanos ambaye yuko Dafri Market, namshukuru na Daesta kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kununua sabuni zake. Mwisho wa siku mpaka nikapata ubalozi. Leo hii mnaniona hapa, ambaye yani nashindwa hata kuongea. Sio kitu kidogo, kwa sababu leo hii yani siwezi kuamini, nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani kama mkataba ambao nitausaini hapa ni mkubwa na ni wa hela nyingi, sio kidogo. Siwezi kuamini kwa mara ya kwanza kabisa, na ndiyo nishafanya kazi nyingi, lakini huu ni mkataba wangu wa mara ya kwanza naweza nikasema, ambao nitasaini milioni 40 hapa kwa ajili ya, yani nashindwa kuelezea.
Pole sana. Hongera sana. Makofi kidogo jamani.
Endelea basi. Pole. Tishu. Kuna tishu huko? Jamani.
Kuna watu wa
Malizia Masha, malizia, malizia. Au kuna kitu
naomba nataka
malizia ndugu yangu, malizia. Tishu jamani, tishu. Tishu. Ama mtu mwenye basi. Naomba tishu. Tishu.
naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio tu balozi nimepewa, nitasaini mkataba ambao wa milioni 40 kwa miezi 6.
Jamani.
Nimepewa nyumba.
ambayo iko Salasala, tutaenda kuiona.
Jamani, jamani, kwa kweli Masha hajalala, naona tangu jana haamini. Kuliko kumpa hela nyingi, nikaona bora hata apate nyumba. Bado haijaisha vizuri, haina fence, haina nini, lakini anaweza kaingia akakaa. Kwa hiyo katika mkataba wake huo wa miezi 6 ameweza kupata nyumba na kama hizo fedha taslimu alizozipata. Mdogo wangu, maisha ndo anaanza hapa, na siku zote ambacho ukitegemei duniani ndo unakipata. Karibu, endelea. Kope mitoko no?
Acha tu, acha. Samanini waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, mikataba yote iko hapa, msije mkajua drama labda au tunafanya uongo, mtasoma mikataba na hivyo waandishi wa habari mko hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo katika maisha yangu. Ilikuwa sijuagi kabisa kama nitakuja kuwa balozi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiamini kabisa. Watu wote wananichukulia mimi kama chizi taila, wananichukulia sina akili, na wengine wanajua, wananiuliza na kusema kwamba Masha anafanya kazi gani. Kazi yangu mimi ni sanaa na BASATA inanijua na nina vyeti vyangu ndani vya BASATA. Kazi yangu ni sanaa. Sanaa inabeba mambo mengi, hakuna mtu ambaye asojua. Sanaa inabeba mziki, sanaa inabeba bongo movie, sanaa inabeba vichekesho, sanaa inabeba ngoma za utamaduni, sanaa inabeba kila kitu. Nimefunga. Haki ya Mungu nimefunga, ila nimesamani nini? Nimekuta nimekunywa maji. Sija, kwa sababu nilikuwa na kitu. Mchaga unajua ni mapambano yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa babangu Hans Kiumbe yuko hapa, anajua nilipotokea. Kuna Abu toka nikwambia sinajiuza anajua. Aya, kwa hiyo kitu kwa hiki nilichokifanya watu wanatakiwa niwaaminishe leo, wajue kwamba mimi sio taila na wala mimi sio chizi. Na naweza nikapenda na washukuru media zote mliofika hapa, nyinyi ndio mmefanya mimi nimekuwa Masha.
Utasema tunakaribisha kuchukua uwakala wa Saffron.
Haya, maswali.
Na pia nawakaribisha kuchukua nani
Uwakala wa sabuni.
uwakala wa Saffron. Kama kuna mtu anahitaji mtanicheki hapo DM au wenye namba zangu wanaweza wakanipigia, nataka mabalozi wa Saffron. Na vile vile nitakuwa nafanya tour kwa ajili za sabuni za Saffron nikiwa kama balozi, nitaenda nchi mbalimbali, mtaona soon nitapanda pipa kuyo kuyo kuyo. Hivyo basi nitakuwa kama nikiwa Zedon Dada, nitakuwa na wasichana wangu ambao hapa nipo nao timu ndogo, kama mnavyojua nakuwa na timu yangu, watakuwepo na mimi kila msafara.
Anasema Rebo anasema.
Hivyo basi nitaambatana na meneja wangu Fanos na babangu Hans Kiumbe, kuna meneja wa kike anaitwa Mima. Hivyo basi nakusikiliza hapo ndugu muongeaji.
Weka, ila mimi nilikuwa nataka nimpe pongezi dada yangu Masha kwa sababu Masha ni mtu wangu wa karibu. Tumefanya kazi pamoja mara nyingi, tumesafiri sana pamoja mikoani kwenye shows na vitu kama hivyo. Ukimzungumzia Masha kwa tafsiri ya kwenye jamii, Masha ni mtu ambaye kwa wengine wanamchukulia ni mtu ambaye labda chizi, hajielewi, mcharuko, yaani dada fulani mcharuko. Lakini kupitia hiki ambacho leo amekifanya Masha kimetu prove wrong kwamba kitu ambacho anakifanya Masha kwenye mitandao ya kijamii sio kwamba ni mcharuko.
Ni sanaa kama ambavyo watu wengine wanafanya. Ni kitu ambacho kinaweza kikaingiza pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo leo Masha ametuprove wrong kwamba kile ambacho anakifanya sio mcharuko, sio kitu kibaya, lakini ni sababu ya yeye kuona kwamba leo hii anapata kama hichi kitu ambacho leo amekipata. Mimi dada yangu Masha nikupongeze sana kwa hichi ambacho umekipata leo, kwa hatua kubwa ambayo umeipiga leo.
Asante.
Endelea kukaza buti, tuishi humo humo.
Kwanza shukurani kwa sababu mimi ni yatima, unajua sina baba wala mama. Hivyo basi ningependa kwa hiki kitu nilichokipata kidogo nikasherehekea na yatima wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na vile vile naweza nikakuahidi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimepitia, Abu anajua. Kuna wale wasichana ambao nilikuwa na aso nao, nilikuwa nakaa nao gesti, ambao wengine wako mabarabarani wanafanya vitu vibaya, lakini kuna ambao nilishawashawishi mpaka sasa hivi wako sehemu nzuri, wengi wengi sana, na mpaka wanafanya kazi zao nikiwa mimi sina hata kazi. Naweza nikaahidi nitawasaidia marafiki zangu, kwa sababu hii hapa Saffron inanifanya nichukue wasanii wasichana hata 20. Nitaenda kila mkoa. Nitavoenda nje sitakuwa na uwezo ambao kusema niwakatie tiketi ya ndege. Ila nitavoenda kila tua, nitaanza hapa mkoa nani Dar, nitaenda Mbagala, nitaenda Kariakoo, Vingunguti nilipotokea, Buguruni, sehemu za Uswahilini. So mimi ni chura superstar, lakini na chura wenzangu ambao wa Uswahilini ambao wana maisha magumu tu kama mimi. Nitawapa kazi, wafanye kazi, nitawalipa. Waache kufanya mambo ya kudanga, waache kwenda barabarani.
Swali jingine.
Penda zikampendeza. Hiyo ya kwanza iliyonifanya nimpe ubalozi. Cha pili, aliniletea wateja wengi sana. Wanamuuliza, Masha unatumia nini? Natumia sabuni ya Saffron. Unatumia nini? Natumia sabuni ya Saffron. Umenielewa? Cha tatu, Masha ni mchapakazi, Masha ni msikivu, Masha ana adabu, Masha anapenda kazi yake, Masha anajua kuhamasisha. Umeelewa? Ndio maana nikamfanya akawa balozi wa Saffron. Haya ndio alionifanya nikampa awe balozi wa Saffron.
Nataka mkataba wangu usomwe na meneja yangu kwa nguvu kwenye mic, watu wote wasikie.
Nimejibu swali lako dada?
Usifanye hivyo.
Mkataba huu utakuwa endelevu.
Wala mwisho tu
Mkataba huu tumeanza kwanza kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 tutajua hapo mbeleni. Lakini natumaini utakuwa endelevu kwa sababu anafanya kazi. Kwa hiyo ataendelea na ataendelea, tuta renew.
Na hiyo sabuni inasaidia nini?
Hii sabuni inasaidia kutoa chunusi, kutoa harara, kutoa rashes, kukausha jasho na kutoa harufu kali, na vile vile inang'arisha na inatakatisha. Na mbali na hapo, hii sabuni inaweza ikauzwa sehemu yoyote ile, kwenye pharmacy, kwenye masupermarket, kwenye maduka yoyote yale, kwa sababu ina kibali cha TBS.
Ndio nasoma hii hapa kiasi.
Inapatikana kwa bei gani?
Inapatikana kwa shilingi 5,000 tu. Ni shilingi 5,000 tu.
Na labda mashabiki wa tofauti, labda kutaka kumdm, ni sehemu gani nyingine ambayo labda sio duka, labda Ilala, wapi inapatikana kwa sasa hivi?
Sasa hiyo wakati wa kusaini sina
Okay, kwa sasa hivi napatikana Sinza madukani, jengo la Vunja Bei ndio duka langu liko pale. Lile jengo la Vunja Bei kwa juu, mimi niko kwa chini. Frame ya mwisho kabisa imeandikwa Esther Dalali. Na vile vile ndio maana tuko na balozi, tunatafuta mawakala vitongoji vyote vya Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, nchi zote za Afrika, Ulaya, Marekani kote. Na ndio maana naishukuru serikali yangu ya chini ya Mama Samia kwa kuniwezesha kunipa kibali cha TBS kuendelea kufanya biashara yangu. CCM oye! Kama Masha, mkataba wake upo kabisa kwenye kipengele, anaweza akafanya kazi na makampuni mengine isipokuwa kwenye sabuni, kwa sababu yeye ni balozi wa sabuni ya Saffron. Hawezi kufanya kazi na mtu mwingine yoyote anayehusika na kitu kinaitwa sabuni mpaka hapo mkataba wake utakapoishia. Kufanya kazi zake zingine ana uhuru wake na mkataba wake uko huru.